Umekuwa kwenye uongozi wa mpira kwa muda mrefu na migogoro ya wachezaji kutoka klabu hii kwenda hii ushawahi ku experience kwa Mbuyu Twite. Ulikuwa uko upande wenu, baadaye mkashangaa yuko Yanga. Sasa hivi Feisal Salum ameondoka Yanga lakini anahusishwa kwenda Azam. Kwa namna sakata hili lilivyo, unadhani una nini maoni yako kuhusiana na sakata hili?
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Ukisoma sheria za FIFA kuanzia sheria namba 13 inasema kwamba mchezaji anaweza akavunja mkataba wake wakati umekwisha au kuwe na sababu. Sasa Feisal wakati anaondoka Yanga, barua yake bahati nzuri mimi nimeiona kwenye mitandao, hakutoa sababu yoyote zaidi ya kukoti kipengele cha namba 14.7 kwamba arudishe milioni 100 na mshahara miezi mitatu. Lakini kuna kitu kinaitwa, kila siku naeleza, fair play. Mchezaji ameshaonesha hana interest ya kuchezea Yanga sasa hivi. Kwa hiyo mimi nawashauri viongozi wa Yanga watumie busara, wamuuze huyo mchezaji kwa bei wanaotaka wao Yanga, sio kwa bei anayetaka Feisal. Yanga wamuuze basi, that's the only way.
Kwa ambavyo unaona Feisal namna anavyotumia, yuko sahihi au amekosea?
Amefanya makosa. Kwanza sheria inambana, watu wengi hawajui sheria za mpira bwana. Kwanza uruhusiwi kuvunja mkataba katikati ya season. Never. Hairuhusiwi kabisa. Mwanasheria wake anasoma sheria za nchi kweli, sheria za nchi mfanyakazi anaweza akavunja mkataba wakati wote, lakini alipe mshahara ya miezi mitatu. Hiyo ni sheria ya labor force ya Tanzania. Lakini timu za mpira zinabanwa na sheria za FIFA. Sio kama umenielewa sasa.
Ukipewa nafasi kama mtu mzima, kama baba, kama mtu ambao una experience ya mpira, umshauri Feisal, utamshauri nini sasa hivi?
Feisal aidha awaombe radhi wanachama wa Yanga na viongozi wake kama bado ana interest ya kuchezea Yanga.
Unaitwa nani? Mimi nikushukuru sana sana sana.
Haya, asanteni.